Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson. This one is how to use the word good at. Leo tuko katika somo linahusiana, okay, matumizi ya neno good at. Matumizi ya neno good at. Neno good at huwa linaleta maana kwa Kiswahili kwamba hodari, mzuri wa kitu fulani au hodari wa. So leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema mimi ni hodari wa au mtu ni hodari katika fani fulani au katika kitu fulani. So kama unataka kujielezea kwamba hodari katika kitu fulani, let's jump in a lesson. So okay, how to find sentence. Okay, how to use the word good at, jinsi ya kutumia neno good at. How to form sentence into questions. Tutaangalia sentensi zetu katika mfumo wa swali. Tutaanza sentensi zetu kuangalia katika mfumo wa swali. How to form sentence, jinsi ya kuunda sentensi katika mfumo wa swali. Then we are going to check here the responses, jinsi ya kutengeneza majibu. So mfumo wetu katika jedwali letu tutaangalia jinsi ya kuuliza wewe ni hodari wa nini, wewe ni mzuri katika kitu gani. So kama unataka kuuliza wewe ni mzuri katika kitu gani au wewe ni hodari wa nini, utapita this structure, use this way. You start with the word what, M O R is, or I utaanza neno am, you with they, you start with the word are, he, she and it start with the word is. Then after, then you take your word here, good at, good at, good at. Okay, what am I good at? Mimi ni hodari wa nini? What are you good at? Wewe ni hodari wa nini? What are they good at? Wao ni hodari wa nini? What is he good at? Yeye ni hodari wa nini? Au yeye ni mzuri wa nini? What is he good at? Good at? Yeye ni hodari wa nini? What is it good at? Hicho ni kama ni kitu, yeye ni hodari cha nini? Hodari wa nini? So tunatumia personal pronouns, they stand instead of nouns, zinasimama badala ya majina. Unaweza ukaweka jina na ikaleta. What is Aisha good at? What is your son good at? Mtoto wako ni hodari wa nini? What is your best friend good at? Rafiki yako ni mzuri katika nini? That's how we say. So now the responses. I use this with the word am, you with they used with the word are, he, she and it used with the word is. I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is. Utachukua neno wako hapo good at, right? Lakini huwa tuna contraction. I am, tuna contract, we say am. We remove this one, I with this one, and put apostrophe. Also, we remove this word, and then we put apostrophe here. So am, your, were, there, his, she's, its. So I'm good at, you're good at, we're good at, they're good at, he's good at, she's good at, it's good at. So I'm good at, utaweka pale wewe ni hodari wa, mbele utaweka kitu chako ni hodari wa nini, kitu chako pale utaweka good at computer, I'm good at football game, I'm good at football, ni hodari wa mpira wa miguu. Lakini kama ni kitendo utabidi kitendo kiwe na hali ya ing, driving, speaking, cooking. I'm good at cooking some rice. I'm good at driving a car. I'm good at speaking English. Ni hodari wa kuongea au mimi ni mzuri wa kuongea Kiingereza. Hivyo ndivyo jinsi ya kusema mimi ni hodari wa. Mbele hapa utaweka noun, jina la kitu kile, wewe ni hodari wa kitu fulani utakiweka, lakini kama ni kitendo itakuwa hali ya gerund, hali ya ing. Together. So now examples. We start with a question. What are you good at? Wewe ni hodari wa nini? I'm good at auto mechanics. Ni hodari wa ufundi magari. So number 2, Aisha is good at computer. Aisha is good at computer. Aisha ni hodari wa computer. Right? Mr. Pop is good at solving couples problems. Mr. Pop yeye ni hodari wa kutatua matatizo ya wanandoa. So okay, couples problems ni matatizo ya wanandoa. So number 4, my son is good at speaking Chinese. My son is good at speaking Chinese. Mwanangu ni hodari wa kuongea Kichina. That's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. So practice, you'll know how to speak and write.
Njia ya kusema wewe ni hodari wa nini, swali, and this how say mimi ni hodari wa au mimi ni mzuri wa. Fanya mazoezi ili uweze kutumia these words, this ways common use, inatumika sana katika lugha ya Kiingereza ili kuweza kuwa vizuri. Kutumia hizi njia utakuwa vizuri katika kuandika na kuongea. So practice, be good in writing and speaking in each sector in English language. So practice, you know how to speak and write. So thanks a lot for being with me. Don't miss next lesson. Thanks a lot.